Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari ambazo nimezipata hii leo ni kuhusiana na mlinda mlango namba 1 wa klabu ya Young Africa ni Metacha Mnata, lakini pia na ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa Tanzania au goalkeeper wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Tukiangalia miongoni mwa magolikipa ambao wanakwenda kumaliza mikataba yao ndani ya klabu ya Yanga Sports Club, basi ni Metacha Mnata ambaye huenda Yanga akaongezewa mkataba au mkataba wake ndo ukawa unamalizika moja kwa moja kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea. Siku kadhaa ambazo zilipita kuhusiana na mlinda mlango huyu Metacha Mnata aliweza kuandika ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram, moja kwa moja ni kama alikuwa anawaaga Yanga kwamba anaondoka, na baadaye na taarifa ambazo zilidaiwa kwamba kwa nini anaaga, alipigiwa simu na mwenyekiti wa klabu ya Yanga kwamba kuna baadhi ya mechi anacheza chini ya kiwango, wengine wakadai kwamba kuna mechi ni kama anaziuza, anacheza chini ya kiwango, anafungwa magoli ambayo ni mepesi mno, kitu ambacho kinapelekea Yanga Sports Club kukosa matokeo. Lakini baadaye mambo yaliweza kusuluhishwa na yakaenda vizuri na tukaja kumuona katika baadhi ya mechi anakosekana, na baadaye Yanga Sports Club wakaendelea kumtumia kama goalkeeper namba 1. Lakini siku ya jana alikosekana katika mchezo wa robo finali kati ya Mwadui FC lakini pia na Yanga Sports Club, ambapo Yanga wameibuka na ushindi wa magoli 2-0 huku wakitinga nusu finali katika kombe hilo la Azam Sports Federation Cup. Lakini sababu ambazo zimepelekea Metacha Mnata kukosekana hata katika benchi ni kwa sababu ambazo moja kwa moja nakwenda kukutajia kupitia ukurasa wa Instagram wa Yanga WhatsApp makao makuu, ambao ni wanachama wa klabu ya Yanga wameandika taarifa kwa kusema hivi: taarifa, goalkeeper wa Yanga Sports Club Metacha Mnata amerudishwa jijini Dar es Salaam kwa utovu wa nidhamu. Metacha anatuhumiwa kulewa kupita kiasi cha kwamba kuanza kutukana wenzake kambini. Unaambiwa kwamba mchezaji huyu wakati Yanga Sports Club wametenga ile kambi ya muda huku akienda kuikabili Mwadui FC, alilewa kupita kiasi, kitu ambacho kilipelekea yeye kuanza kuwatukana wenzake kambini, so akarudishwa jijini Dar es Salaam kwa sababu ya utovu wa nidhamu, na ndio maana siku ya jana hakuonekana katika kikosi cha kwanza kama mlinda mlango namba 1, lakini pia hata katika bench hakuonekana, ni kwa sababu ya vitendo vya utovu wa nidhamu. Hiyo sio kwa mara ya kwanza anafanya kitendo kama hicho, amewahi kuwahaga wananchi au mashabiki wa Yanga kwamba anaondoka, lakini hakuondoka, hayo yakasamehewa. Sasa amerudia kitendo kingine cha utovu wa nidhamu. Kuna watu ambao wanadai kwamba Metacha Mnata anataka kujiunga na timu nyingine, na ndio maana anafanya vitendo hivi kimakusudi, ili mradi avunjiwe mkataba au aondolewe katika mpango wa kuongezewa mkataba na kuendelea ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Yaani anatengeneza drama fulani za kumfanya afutwe kabisa, yani aondolewe katika ramani ya kuendelea ndani ya Yanga ili yeye aende ajiunge na timu nyingine. Ni story ambazo zinakuwa hivi ni hivi hivi na vile. Unahisi kwa vitendo hivi ambavyo anaendelea kuvifanya Metacha Mnata, ni kweli anastahili kuwa ndani ya Yanga Sports Club kwa msimu ujao? Na ni msimu ambao Yanga Sports Club wanakwenda kushiriki klabu bingwa, na ni msimu ambao Yanga Sports Club wanakwenda kufanya vizuri zaidi kwa sababu wataboresha kwenye mapungufu ambayo yameonekana katika kikosi cha kwanza kwa msimu huu. Je, anachokifanya Metacha Mnata unahisi ni kweli anakwenda timu nyingine? Ni big yes au big no? Una yapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.